Sina shaka.
Wacha kuniuliza maswali mengi.
Sina shaka, sina shaka na
Wai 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 wai. Wai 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 wai. Wai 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 wai.
Kama sijasikia vizuri.
Mtoto hakubakwa.
Hakubakwa. Asanti. Hayo hiyo ndio ilikuwa ajenda kutoka mwanzo hadi mwisho.
Sisi tushamaliza kila kitu.
Ndio. Na hiyo ndio furaha yako.
Nimeshajenga kule.
Ndio. Wakati umemdhalilisha mumeo na ukamtoa na ukamfanya hana mbele wala nyuma, ukamrusha katika mahali ambapo wewe, siku moja niko na swali, siku hii ya leo ungepelekwa pale jela, ungejihisi vipi?
Mimi sijarepu mtu, yeye alirepu mjukuu wake.
Ndio.
Ako kastori kakurepu na insist.
Ako kaliniuma sana. Kaliniuma. Kaliniuma uchungu huyu mtoto mdogo, alafu anageuka. Na ni wewe tu mwenyewe ndio uliamka kwa shiti yako ukakuja kuniambia tu babu amenirape.
Hapana, hapana.
Wewe.
Mama, kwa njia moja au nyingine haunijui na huwa nafuatia haki ya mtu.
Na wewe sikujui.
Ndio, na ndiposa nasema huwa nafuatia haki ya mtu na huwa najirudia kwa mara ya kwanza na ya pili. Naomba uniambie ukweli na ukweli utasaidika, na kama hautasema ule ukweli, sitasema yatayofuata, ila wewe mwenyewe utajionea. Sipendi kunena kabla mambo hayajatokeza, wanielewa? Hivyo basi, utayari kabla hata tuingililie mambo na mali, utayari kunena ukweli kuhusiana na janga lililompata huyu mtoto?
Kweli gani huyu ambaye mnataka niseme? Huyu anashinda akiniuliza uliza maswali. Mimi nimeshaongea ukweli wangu.
Huyu si mtu wa kuchezewa mahali.
Ni sawa mama, sina shida.
Just be humble. Be humble.
Mimi nimeongea ukweli, nimeongea ukweli. Na huo ndio ukweli wa mambo.
Miaka mingi. Kuwa
Okay. Sina shaka.
Wacha kuniuliza maswali mengi.
Sina shaka, sina shaka, najua ni maswali mengi lakini ukweli utajidhihirisha. Sababu
Nimekujia wapi ya mzae tena?
Ndio. Mama Susan, najua hiyo ndio jina yako kutoka mwanzo hadi hapo.
Naam.
Nina hakika ya kwamba hautayari kuongea ukweli, hiyo sina shaka nayo, lakini ukweli utajidhihirisha. Ni sawa sawa, ukweli utajidhihirisha.
Nimeshaongea ukweli mimi.
Ndio. So, Baba Susan, najua pia wewe ungependa kujua ukweli ulianzia wapi
Naam.
Napenda kujua ukweli ulianza na vile
na jinsi wakati, sababu hii madharau haijawa kwa muda, imekuwa kwa muda mpaka ikakuwa wanataka kutoa kwa njia moja au nyingine. Mtoto yu hapa amekiri mambo mengi tangu mpatane naye, ila mamake, mama mzazi hapa hayuko tayari kusema lolote, hayuko tayari kunena yoyote, lakini nina hakika ya kwamba mama utaongea ukweli.
Ukweli gani? Na mimi nimeshaongea.
Nina hakika ya kwamba utaongea ukweli.
Mimi nimeshaongea ukweli wangu, na hata mkitaka naweza kuwaitia chief saa hizi.
Sina shaka ya kwamba-
Kuna watu wa kushautia na wengine sio.
Ati sio kushautia. Mimi naweza kuita polisi saa hii. Nimechoka na mambo yenu. Naweza kuwaitia polisi saa hizi.
Polisi uwaite,
Naweza kuwaitia saa hizi nyinyi.
Achana na mamako, unajua na
Sina shaka, sina shaka, sina shaka. Hawa polisi pia ningependa nipatane nao.
Utapatana nao.
Si pia mimi ningependa nipatane nao.
Sub chief Bwana Paul.
Sina shaka, sina shaka kuhusiana na hiyo mambo na chief, sina shaka hilo.
Anacheza.
Basi mama,
Hajachukua.
Wacha kuniangalia.
kwa mara ya kwanza ningependa kujua ukweli, kama hakika jambo ulilomzingizia babake Susan ilikuwa ya ukweli mara ya kwanza.
Ilikuwa ya ukweli.
Ndiyo. Mara ya pili uliomzingizia ukweli uliomzingizia babake Susan ilikuwa ukweli?
Ilikuwa ukweli.
Kabla nitaje mara ya tatu, Veronica, umekiri mambo mengi, ningependa unieleze ya kwamba Guka mnamuita hivyo, aliyofungwa pale jela ilikuwa ukweli?
Yes. Haikuwa ukweli, ilikuwa uongo, ilikuwa huyu alikuwa ameplan na huyo mbaba.
Asanti, asanti mama. Sababu huwa sipendi kujirudia mara kwa mara. Hiyo mara nimekuuliza Kuhusiana na ukweli ni mara mingi. Ningependa kukuuliza mara ya mwisho, u tayari kuongea ukweli kuhusiana na jambo lililotendeka?
Shasema ukweli wangu.
Hauko tayari? Hauko tayari kuongea ukweli wowote ule? Sina shaka na hilo. Ndiyo, naona ni kama anakupigia. Unaweza mwambia kwika akuje nao askari wako.
Halo?
Wakuje, hakuna kitu watatufanyia.
Ndiyo.
Naomba ukuje na hao maskari wako hao watatu.
Wakuje saa hii.
Hawa watu wako hapa.
Na mabouncer wao.
Wamenikazia hapa sana.
Hatuwaogopi, mwambie hata niko
Na yule msichana wake ameinua mdomo kuenua na kimsichana kile kenye kilikuwa kinanisumbua kinakataa, kinakana kabisa.
Na niko na mzae hapa kwa nguvu zangu. Tunakungoja hapa chief.
Kinakana kabisa.
Wapi?
Ni sawa, sina shaka na hilo.
Nakuja.
Sina shaka na hilo.
Sawa, wako hapa, utawakuta hapa.
Kabla hakuja.
Hata huyo daktari yuko hapa.
Asanti, asanti, sina shaka na hilo. Mama Susan, nimekaribia mahali ulipo, naomba uniambie mara ya mwisho, utayari kuongea ukweli?
Kweli wangu umeshafika hapa.
Hauko tayari kuongea?
Siko tayari kama mimi nimeongea ukweli wangu.
Tuseme tu ukweli.
Susan, Susan,
Yes, daktari.
Huwa sipendi kufanya jambo kabla niliulize. Uko satisfied na chenye mamako amesema kuhusiana na jambo ambalo alifungisha babako mzazi?
Siko satisfied kwa sababu kulingana na kuongea kwake haziambatani na ile kesi nilipata mzae nayo na ukweli yenye Vero ameniambia aziligani.
Ndio.
Kwa hivyo basi naona wake ni uongo kabisa.
Asante. Babake Susan, u tayari kwa chochote kinachotokea kuhusiana na ukweli ambao utaonenwa hapa? Ni kweli mama mzazi amesema ya kwamba yeyote aliyosema ukweli amesema ukweli, lakini nina hakika ya kwamba kwa muda usio mrefu ukweli utajidhihirisha. U tayari kwa yote?
Acha ukweli ujulikane.
Asanti. Veronica mwana mdogo, u tayari kusikia haswa ni nini kilichofanyika?
Sifanya hadi saa hii tu, saa hii ukweli.
Asanti kijana yangu. Najua umetembea kwa hili safari na ijawa rahisi, na hakika tumefikwa ukingo. Najua umeshirikiana nami kwa jambo moja au ya pili, na huwa napenda ukweli, huwa napenda ukweli sababu mtu asiponiambia ukweli hakika moyo unahuzunisha, na huwa nasema na haki ya mtu na ataipata. Huyu mtoto huyu baba Susan na huyu mwingine haki yao na itapatikana. Hivyo basi sina shaka ya kusema ya kwamba kupitia kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na ukweli ukajidhihirishe.
Wai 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 wai. Wai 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 wai. Wai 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 wai. Wai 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 wai. Wai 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 wai. Wai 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 wai. Wai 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 wai. Wai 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 wai. Wai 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 wai. Wai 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 wai.
Bado huko tayari kuongea ukweli?
Wai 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 wai.
Wacha wateseke.
Wai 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 wai. Wai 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 wai.
Hebu
Wai wai ai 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 ai.
Ukweli na utajidhihirisha.
Ai ai ai.
Ukweli na utajidhihirisha. Baba Susan, huyu ndiyo aliyekuwa bibi yako. Wacha na ukweli ukajidhihirishe. Wacha na ukweli ukajidhihirishe. Susan, huyu ndiye aliyekuwa mamako ama ndiye mamako. Unamuona sasa hivi, na kwa muda usio mrefu atanena mengi. Kwa sababu amekataa kunena kutoka mwanzo hadi hapa.
Ai.
Wacha kwanza asafe kidogo. Ametusumbua nini? Ama tumwache akinini? Ama tumwache akiwa hivyo.
Ngoja niende nikae chini kwanza.
Sababu hatuwezi anza kushinda tukibembeleza.
Huko tayari, huko tayari, huko tayari.
Nini wewe utulie chini.
Unaweza kaa chini.
Nawasha. Inaniwasha.
Wacha iwashe washe.
Inaniuma.
Na mtu mmoja
Wakati wa Mungu ndio mzuri.
Wakati wa Mungu ndio mzuri.
Ungekuwa tu mtu mzuri ungekuwa ushasema ukweli yenye ili happen.
Nitasema.
Usiogope, kaa hapa, kaa chini.
Uache story mingi.
Ai.
Relax.
Ai.
Dad, si alikutesa?
Relax.
Naniwasha.
Kaa chini.
Naniwasha mama.
Ama nilipeleka nani?
Kuna kuanga na time ya kila kitu. Kuna time ya kucheka, kuna time ya kulia, na hiyo time ingine. So yako imefika nini?
Ai.
Wacha kikurambe rambe.
Ai. Ai. Ai.
Aru. Director, karibia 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 customer upate kifaa butu ya kujikuna. Ndio hiyo.
Na bado.
Wewe utaona siku mrefu.
Regina ni nani?
Mimi hata nikiuliza saa hii hata naweza sema tuachane naye akiwa hivi.
Regina huyu mwanadada ni nani? Naona kuna jina Regina ambaye ni kama kwa upande mwingine wamehusikana kujua jinsi watavyoangamiza hii boma, na ukweli walishikana na boma ikaangamia.
Ai.
Utanena ukweli usiwe na shaka, utanena ukweli usiwe na shaka.
Ai.
Wacha kikurambe rambe. Ukiwa nini ama si upigie sub chief akuja akusaidie by the way.
Ai. Ai.
Eh. Mtu yangu.
Anaangalia daktari na kiburi.
Naniuma. Naniuma.
Bado.
Huyu ni mbaya, unapaswa kuwa wazimu kama mwaka mzima hivi.
Naniasha. Ai. Ai.
Vile alivyosema dadangu alikufa, akasema mzae akufe pia. Ni kama na watu vifo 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 vifo.
So acha kimurambe rambe.
Shindwa kwa jina la Yesu. Na zikurudie
Mimi hata naweza request hata tutoke tuende tumwache akiwa hivi sababu
kwa jina la Yesu.
Mama Susan. Mama Susan, u tayari kuongea ukweli?
Na
Kama hajachomeka bado daktari, mrudishie
Wacha daktari, wacha apate kwanza adabu.
nitasema ukweli. Nitasema ukweli.
Wacha apate adabu msuli.
Nitasema ukweli.
Siapigie sub chief kwanza akuja amsaidie nini?
Nitasema ukweli.
na maskari.
Nitasema ukweli.
Bado tunangoja wale
Jikoni.
Nitasema ukweli.
maaskari wakuja.
Swali maskari.
Msisahau tumeambiwa askari wanakuja, bado tunatengea askari wakuja.
Inaniwasha.
Wacha ikuwasha washa.
Inaniumauma.
Waje ikuwashe washe ma.
Nini inaumauma jameni?
Sina amani. Sina amani. Siona amani hapa. Ai.
Baba Susan, uko na lipi la kusema?
Nataka kuongea na yeye kidogo daktari, nipee time kidogo kuja hapa Baba Susan tuongee.
Asante. Asante.
Kiwashwa.
Ai. Ai.
Wacha tu kimurambe rambe hivyo.
Ai. Ai.
Sasa mzae.
Ai.
Bibi yako unaona venye kinamramba hapa.
Ukweli na ukajidhihirishe.
Unataka aendelee hivyo hivyo ama atengenezwe?
Ukweli na ukajidhihirishe.
Ama kwanza nini venye amekutesa pia yeye ateseke.
Ukweli na ukajidhihirishe.
Sababu kitu yenye amefanyiwa haiwezi muumiza but
Amani ya Mungu na ikawe pamoja. Ninasemanga wote wanaomkimbilia Bwana na watapata jibu.
Afanye aongee ukweli.
Basi sina shaka, sina shaka.
Hivi anajikuna kuna lakini hajatubu, hajasema ukweli ya mambo vile.
Kuongea ukweli.
Ukuu wa Mungu na upatikane,
Kuongea ataongea ukweli.
ukuu wa Mungu na upatikane, neema ya Mungu na ipatikane.
Wacha aongee. Wacha aongee na msaidie aweze kunini kwanza ndio
Nitatupa wapi? Nitatupa.
Mama Susan, u tayari kuongea ukweli?
aongee ukweli kwa sababu hiyo dunia amepitia, aongee ukweli.
Ni jambo tu rahisi.
Naam.
U tayari kuongea ukweli?
Rudi pale.
Mbona umekana kutoka mwanzo hadi sasa hivi na bado unaona ishara ya
So guys, naona venye mambo imekuwa hapa, mambo
Naumwa.
kwamba
inachemuka vibaya sana.
Naumwa umwa. Naumwa umwa.
Kila si umesema ya kwamba ukweli ndio.
Daktari, I think utatengeneza hii, kaa tu nini kidogo.
Ndio. Pole sana.
Bora tu ako ready kuongea ukweli.
Ndio.
Unaweza mtengeneza aache kujikuna.
Sina shaka na hiyo. Not Baba Susan. Mamake Susan.
Yes. Naam.
Ninakiri ya kwamba hu tayari kuongea ukweli.
Yeah.
In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit.
Ndio.
Tulia sasa utuambie ukweli ama uendelee kutulia ama kiburi bado ipande.
Naomba ukae chini tuweze kusikia ukweli.
Utasema ukweli ama tukuongezee sosa?
Hapana, nitaongea ukweli.
Sasa sio ongea ukweli saa hii hatukubembelezi. Ile time nilikuwa tunakubembeleza utuombee nini?
Ukidanganya ng'ombe ni ule ule.
So uongee ukweli ama turudi tu kwa the same same nini process na upewe kitu ingine.
Sitadanganya.
Naomba kujua hakika ni nini kilichofanya ndiposa huyu mzee akafungwa jela. Huyu mtoto alibakwa?
Kaa chini kwanza. Nini? Niwaambie chief aharakishe. Aya, tuambie ukweli saa hii time ndio hatuna ya kuanza nini kukubembeleza hapa.
Mtoto alibakwa ama ilikuwa maneno?
Hakubakwa.
Nini ili happen?
Asante Jesus, Jesus, thank you, Jesus, thank you. Naomba ujirudie tena, ni kama sijasikia vizuri.
Mtoto hakubakwa.
Hakubakwa. Asante.
Nini ili happen?
Nini ilifanyika?
Mimi nataka majibu ya haraka haraka.
Uongee ukweli ama daktari akuongezee kitu ya maana.
Naongea ukweli.
Naomba Ndio.
Naongea ukweli daktari. Mtoto mjukuu wangu hakubakwa.
Shikia kwanza hii, siwezi ona kushikia mtu ni mang'aa kaa wewe.
Hakubakwa.
Mtoto hakubakwa.
Hakubakwa.
Asante. Nini kilichofanya huyu mtoto huyu mzee apelekwe jela? Ajenda zilikuwa gani na gani?
Ajenda ilikuwa nirithi mali yake.
Asante. Naomba natumai unasikiza vizuri.
Nasikia.
Kutoka kwa masikio, as in kutoka kwa mdomo wake, sio ule wakati nilikuwa nakwambia. Sikia vizuri kutoka mdomoni mwake. Na ningeomba kujua Mama Susan, huyu mtoto mkaenda mkaandikisha ukapeana pesa ndiposa babake Susan aweze kupelekwa jela, ni kweli?
Ndio.
Ukaungana na huyu chief wako, sijui ni chief, sijui ni sub chief, akakuonyesha jinsi mtavyo corruption.
Ndio.
Mka corrupt watu.
Ndio.
Mpaka akawekwa jela.
Ndio.
Kwa jambo ambalo hakulifanya.
Ukweli kabisa.
Hiyo ni haki?
Sio haki.
Saa hii nikupeleke pale niseme ya kwamba ufungwe kifungo cha miaka yote, kwako kitakuwa vipi? Utakuwa sawa kwa hilo?
Mimi sitakuwa sawa.
Kwa nini hautakuwa sawa hila bwanako?
Sitakuwa sawa.
Naomba ulize swali Baba Susan kwake.
Kwa nini ulikuwa unakaa nayo muda yote mpaka Mateso ndio uanze
Ndio. Kwa miaka 15, huu ndio mwaka ulikuwa wa 10 na nini?
16.
Kwa miaka 15. Hiyo ndio jambo tu aungesimama kusema ya kwamba haijafanyika na huyu umpe haki yake. Mali uliipata, ni kweli?
Mali niliipata.
Ndio.
Nikauza shamba.
Hiyo jambo tu kusema la halikutendeka, hiyo ndio imekufanya na ikakuweka kiburi. Sasa sababu umesema ukweli, sub chief wako leo hatakukubali?
Sijui.
Aujui. Mali yote umeuza.